Leo hii kumekuwa na mafundisho mengi ya Palgato huko, kuna mafundisho ya Wanikolai huko kwamba hakuna utatu mtakatifu. Hivi ni vitu ambavyo kwa kweli katika imani vinapaswa kukemewa sana, kwa sababu ili tumpate Yesu Kristo ni lazima tufahamu juu ya utatu mtakatifu. Ili tumpate Roho Mtakatifu ni lazima tufahamu juu ya utatu mtakatifu. Utatu mtakatifu yani ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hizi ni ofisi zinazofanya kazi tofauti. Yaani tunaposema Mungu Baba ni ofisi, tunaposema Mungu Mwana ni ofisi, tunaposema Mungu Roho Mtakatifu ni ofisi. Kwa hiyo confusion za hizi ofisi watu wanashindwa kuzielewa kama ni ofisi zinazofanya kazi tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kazi ni moja, zinafanya kazi katika ofisi, zinafanya kazi ya ufalme katika ofisi tofauti, lakini kazi ni moja. Kwa hiyo unapogusa ofisi ya Mungu Baba ina kazi yake. Sawa, ni sawa leo hii useme unasema naenda Ikulu na wakati wewe unapiti uishie TRA tu hapo. Sawa, eh? Unasema mimi naenda kulipa nani tithe yangu naenda kulipa Ikulu, VAT yangu naenda kulipa Ikulu, kodi yangu naenda kulipa Ikulu. Kwa hiyo umeenda mahali ambapo ni ofisi nyingine, ila mamlaka imetoka wapi? Ikulu. Lakini wewe ulipaswa kuenda wapi? TRA. Kwa hiyo ofisi hizi tatu zinafanya kazi pamoja, lakini utendaji ni tofauti.
TRA.
Zinatenda kazi kwa pamoja, utendaji ni mmoja, lakini ofisi ni tofauti. Kwa unapogusa Mungu Baba kuna maombi yake, na ujue kabisa unapoenda kwa Mungu Baba maana yake utamkuta Yesu Kristo. Unapoenda kwa Mungu Baba maana yake unaweza ukamkuta Roho Mtakatifu anafanya kazi mahali pale. Linki hizo unaweza ukazikuta mahali hapo. Ukaomba juu ya Mungu Baba ila ukasikia mbingu inajibu kwa mtiririko wa Yesu Kristo. Unaweza ukaomba kwa habari ya Mungu Baba ukasikia mbingu inajibu kwa namna ya Roho Mtakatifu. Unaweza ukaenda kuomba kwa habari ya Yesu Kristo ukasikia mbingu inajibu kwa namna ya ofisi ya Mungu Baba. Unaweza ukaanza kuomba kwa ajili kwa ofisi ya Yesu Kristo ukasikia mbingu inajibu kwa namna ya Roho Mtakatifu. Na unaweza ukaomba katika Roho Mtakatifu ukasikia ofisi ya Yesu inasema ambaye ni Mwana, na ukaomba juu ya Roho Mtakatifu ukasikia Mungu Baba anasema ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo mambo yasikuconfuse unapokutana na tafsiri nyingi huko nje kwa namna ya kidunia, kwa namna ya watu ambao hawakukua katika kukulia wokovu na wakajikuta wameadapt roho zingine na mafundisho ya Kinikolai.
Amina.
Lakini sisi ndani yetu tunaamini katika Utatu Mtakatifu, yani Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaposema Roho Mtakatifu tunasema juu ya uungu wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hatuwezi kuipata nguvu pasipo kufahamu uungu, hatuwezi kupata uweza pasipo uungu, hatuwezi kupata ualimu pasipo uungu, hatuwezi kupata uongozi pasipo uungu. Kwa hiyo tunaposema juu ya Roho Mtakatifu tunazungumza personhood of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza uungu wa Roho Mtakatifu. Kama angekuwa mwanadamu tungesema tunazungumza utu. Kama tungekuwa tunazungumza juu ya Pastor John tunasema wacha tuzungumze utu wa Pastor John. Wacha tuzungumze utu wa Pastor John. Sasa ndani ya utu huko tunaanza kuvunja vitu ambavyo viko. Kwa tunapozungumza, tunaposema Roho Mtakatifu kwa kanisa au Roho Mtakatifu kwa muamini, tunazungumza uungu wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa na kwa mtu ambaye ameokolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moja, Roho Mtakatifu ana uungu usioonekana katika damu na nyama. Umbile lake si la damu na nyama. Umbile lake huwezi ukasema nimemuona Roho Mtakatifu kwa mfano wa sijui mwili, sijui nimemuona Roho Mtakatifu amekaa sijui kwa namna gani. Hapana. Roho Mtakatifu ni roho. Kwa hiyo hana umbile la mwanaume wala hana umbile la mwanamke. Kwa hiyo huwezi ukasema nimemuona Roho Mtakatifu amekaa kama mwanaume. Hapana, unatudanganya. Wala huwezi ukasema nimemuona Roho Mtakatifu amekaa kama mdada. Hapana, unatudanganya. Amen.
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 Amina.
Lakini tunamuona Roho Mtakatifu katika uungu wake, yaani katika ule ile nguvu ya Roho wake.
Namna gani atajifunua? Yeye huja kwa namna apendavyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hutumia vitu ambavyo Roho hupenda kutumia. Amen. Na kwa nini Roho yuko duniani? Kwa sababu Roho yuko duniani kwa sababu Mungu amewekeza nguvu zake kwa watu. Kwa hiyo ili nguvu za Mungu zionekane katika ulimwengu huu, inabidi Roho Mtakatifu afanye kazi proper pamoja na watu, kwa sababu nguvu za Mungu ili zionekane, anawekeza ndani ya watu aliowachagua, ndani ya watu wanaomtafuta. Kwa hiyo nguvu za Mungu tunaziona ndani ya watu wenye Roho wa Mungu, ndio tunaziona nguvu za Mungu. Kwa hiyo tukitaka kuiona nguvu ya Mungu inapofanya kazi, ni lazima tumtafute mtu mwenye Roho Mtakatifu ili tuijue nguvu ya Mungu au nguvu ya Yesu Kristo ambaye ni Mungu Mwana. Yaani ili tuone Yesu Kristo anatenda kazi katika ulimwengu huu, tunamtafuta mtu mmoja ambaye ndani yake ana Roho Mtakatifu, ambaye Yesu anamtumia kupitia Roho Mtakatifu ili kazi ya msalaba ionekane. Au kuna mtu mmoja ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake na tunaona matendo ya Mungu Baba. Amen. Roho huyo wa Mungu maana yake ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni muhimu sana kwa kanisa kumpa nafasi ili kuongoza kanisa. Na Roho Mtakatifu ni muhimu sana kwa mtu aliyeokoka au anamwamini, kwa sababu Roho Mtakatifu ndani yake ni Mungu halisi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu asipopewa nafasi kanisani, nguvu ya miujiza, nguvu ya Mungu, nguvu ya sifa, nguvu ya ibada huwa haipo. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikiwa haiko juu ya mtu mmoja husika, huyu Mungu hawezi akadhihirisha matendo yake, kwa sababu Roho wa Mungu kama nguvu hayupo. Roho wa Mungu kama mafuta hayupo juu yake. Unaweza ukawa una kipawa, una sauti, una kila kitu cha kupendeza, ila ukakosa Roho wa Mungu ndani yake, umepoteza kila kitu. Kwa hiyo kuna uwepo wa Mungu hautaonekana ndani yake. Na mahali hapo ndipo kanisa limefika, waombaji wamefika, waimbaji wamefika, wamebakiza kipawa, wamebakiza udunia, lakini Roho wa Mungu ndani yao hayupo. Kwa hiyo hatuoni ile nguvu ya Mungu ikitenda kazi kwenye maombi, hatuoni Roho wa Mungu, nguvu ya Mungu ikitenda kazi, watu wakisifu, wakiabudu, kwa sababu wanaimba kama watu wa dunia, kwa sababu ya uzuri na music, lakini Roho wa Mungu ambaye ni mafuta na nguvu ndani yake haipo. Let's mimi niseme, ndio maana huwezi ona mimi nasikiliza nyimbo zote. Mimi huwaga nasikiliza nyimbo zenye Roho wa Mungu, kwa sababu najua nini ambacho natafuta. Huwa natafuta nguvu. Mimi sihitaji sauti, nataka nguvu. Yaani nikisikiliza nyimbo maana yake inipe nguvu ya kufanya kitu ninapomaliza mahali hapo. Kwa hiyo mimi sikai kusikiliza sauti amelalamika, sijui amefanya nini, nasikiliza nyimbo ambayo nikimaliza ndani yangu kuna kitu kimeumbika. Yaani kuna moto umechocheka ndani yangu. Yaani sisikilizi sauti hapo nikabaki, nikisikiliza ndani yangu kuna moto umeamshwa wa kuomba, kuna moto wa ibada umeamshwa, kuna moto wa kitu umeanza ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huu ndio uungu wa Roho Mtakatifu. Moja, hana umbile. Kwa hiyo hakuna mahali wanaweza kutudanganya Roho Mtakatifu ana umbile. Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Yaani hapo ulipo ukimpa nafasi Roho Mtakatifu anakaa na wewe, anafanya kazi na wewe.